Ndugu zangu Waislamu, leo nitakuja na aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana ndani ya msikiti huu kulitokea matukio mawili. Tukio la kwanza, alifariki Ibrahim Tendega. Nazungumza haya na maana, mtanielewa mbeleni nazungumza haya kwa sababu gani. Ibrahim Tendega huyu alifariki jana tukamzika, ndiyo aliyekuwa mweka hazina wakati msikiti huu unajengwa. Na haki ya kusema hayo. Ndugu zangu Waislamu, kila binadamu ana makosa, mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wazee wetu wanapambana kuhakikisha hili jengo linakaa sawa, wakasema pesa zetu tuziweke kwa nani zitakuwa salama. Wakamchagua huyu marehemu wa jana alifariki. Wallahi alazim, tunakuja msikitini, msikiti mpana mzuri, kwa uaminifu mtu aliyofanya. Ndugu zangu Waislamu, tukio lingine lilitokea jana usiku katika msikiti huu, lilikuwa tukio la ndoa. Ile ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie waliofunga ndoa jana wapate kizazi kizuri, waishi katika maelewano yaliyokuwa mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kifo ni hatari sana. Kifo ni hatari sana. Usijidai na afya yako, usijidai na uwezo wako uliokuwa nao. Kama ulishaiwasikia mtu amekufa, basi wewe ni mzima, na ujue ya kwamba wewe utakuja kufa tu, wewe utakufa tu. Tusijidai kwa uwezo tuliokuwa nao, tusijidai kwa nafasi tulizokuwa nazo, tusijidai kwa nguvu tulizokuwa nazo. Hakika utakufa. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo ndani ya ardhi kitateketea, haijalishi wakati gani, ila tambua mwanadamu utakuja kufa. Malakul mauti kazi yake ni moja tu, anakutembelea mara tano. Umeswali subuhi, hujaswali, anakutembelea malakul mauti, anakuangalia tu. Adhuhuri, malakul mauti anakuangalia tu. Umeswali, hujaswali, anakuangalia tu. Hivyo hivyo vipindi vyote vya swala malakul mauti anakutembelea. Na hakuna sehemu yoyote Mwenyezi Mungu kaandika katika Qur'ani kifo kitasababishwa na maradhi, mtu ndo atakufa. Maradhi yanakuwa ni sababu tu. Kuna wangapi tunajua walikuwa hawaumwi, wamelala hawajaamka, tumeshawazika muda mrefu sana. Ndugu yangu, ukifa Muislamu huna nafasi ya kurudi katika ardhi ya dunia, huna nafasi kabisa. Tusijisahau katika maisha haya ya mwanadamu, tusijisahau kabisa. Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu tuna makosa mengi sana. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha haya ya dunia ni kama vile njia ya kupita, ni njia ya kupita tu. Kama njia ya kupita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaelekeza utaratibu wa kupita katika njia hiyo. Sisi tusipofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tutakuwa wageni wa nani? Ndugu zangu Waislamu, nimeamua niyatangulize haya kwa sababu sisi sote ni binadamu na tutakufa. Aya ambayo nilikuwa nimeikusudia kuisoma leo hapa, ambayo itabeba maudhui nzima ya mada hii, ni aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya billahi anasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ukijiona wewe mzima, jua kabisa kesho mimi sifiki, nitakufa. Na ndio maana maimamu wengi wanaposwalisha hapa, kabla hajaanza kuswalisha, anatuambia kwamba tuswali swala kikamilifu kama ndio swala yetu ya mwisho. Swala ya mwisho ukifa, maana unaenda kukutana na Mola wako. Kwa hiyo tutumie swala zetu vizuri katika ibada zetu. Waislamu wengi tumekuwa wazembe sana katika mambo ya ibada. Ijumaa kama hivi tunakutana wengi kabisa misikitini. Itafika alasiri hapa huwezi kuwaona wote hapa. Utakuta watu wachache hapa, nusu safu. Utafikiri hawa watu wamekufa sijui, wamebakia hawa nusu safu. Haya ni matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man taraka salatan wahidan kutiba ismuhu ala babi nar, yeyote yule mwenye kuacha swala hii hajaitekeleza, basi ajue kabisa jina lake linaandikwa katika mlango wa moto. Sisi tumeacha swala ngapi na majina yetu yatakuwa mangapi katika mlango wa moto? Utoa mke wako vizuri, utafanya shughuli zako vizuri, ni ibada hizo zote. Utakula chakula kizuri, ni ibada. Utakwenda chooni, ni ibada. Utasalimia watu, ni ibada. Lakini ibada kuu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inabeba yote haya ni swala. Kama swala hatuna, itakuwa ni mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuletea hizi swala, alikuwa akimaanisha kwamba as-salatu maana yake ni kwamba ni kuacha yale yote, ni dua hii, ni kuacha yale yote machafu na mabaya. Napozungumzia machafu ni zinaa. Mabaya kumtukana mtu, kumpiga mtu, kumua mtu, kumsema mtu vibaya, kumsema kila kitu kibaya, ndio mabaya. Kama utaswali vizuri na ukafata sharti za swala zote zinavyotakiwa, huwezi kufanya zinaa, huwezi kumsema mtu vibaya, hamwezi mkakaa vichochoroni kuwasema watu. Utaogopa, kwa sababu ukimsema mtu vibaya, ukijificha sehemu mumseme mtu, ujue ya kwamba siku ya Kiyama yale uliyomsema mabaya mwenzio, basi mwenzio atafaidika nayo, atafaidika na yale ulikuwa ukimsema. Kama ulikuwa na mizani yako iko kilo 1, itaangaliwa ule uzani uko kiasi gani, itapunguzwa, atapewa mwenzio. Waislamu, sisi tunapokoseana yafaa tuambiane ukweli pale pale, tusikae pembeni, tusikae pembeni kusengenyana, tusikae pembeni kusemana vibaya. Hayo hayafai. Na mnukuu shekhe mmoja alisema hivi, natamani mamangu apate thawabu nyingi sana, wema namfanyia mimi mamangu, lakini natamani nimseme mamangu vibaya ili apate thawabu tu nyingi tu, ili siku ya kiyama aingie peponi kilaini kabisa. Lakini atakasema mimi nikimsema mamangu itakuweje?
Mimi mwenyewe nitakuwa napunguza kitu gani? Ndugu zangu, Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko na chuki baina yetu sisi kwa sisi kuchukiana. Na ndio maana katika moja ya hotuba zangu zilizopita nyuma huko nilitoa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mtakapogombana, mtakapotatizana Waislamu, mkiona hapa suluhu hakuna, maelewano hakuna, mrudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mrudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtapata suluhu vizuri kabisa. Sisi Waislamu ni umma bora. Allah akatuambia ni umma bora. Sasa haiwezekani tukawa na umma bora ambao ndani yetu sisi tunachukiana, ndani yetu sisi tunasemana vibaya. Huo utakuwa sio umma bora. Ndugu zangu Waislamu, kama tuna hali hiyo, basi tubadilike, tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mkosaji, na mbora yule aliyekosea anarudi haraka sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya toba, toba iliyokuwa ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliamua niyaseme haya nifanye kama utangulizi katika hotuba yangu. Hotuba yangu ililenga kutoa aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kila nafsi itakufa, na hakika hizi nafsi zilizokufa hizi zitalipwa kwa kile ilichokichuma siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa uswali utalipwa kutokuswali kwako. Kama ulikuwa mzinifu utalipwa kutokana na zinaa yako. Kama ulikuwa mwizi utalipwa kutokana na wizi wako. Kama ulikuwa kibaka, sijui mtukana watu, utalipwa kwa yale uliyokuwa unayafanya. Sidhani katika haya utakayoyafanya utalipwa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kulipwa moto mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wattaqu yawma turja'una ila Allah, iogopeni sana siku ya mwisho. Iogopeni sana Waislamu siku ya mwisho ambayo unaenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuiogope kweli kweli, ni siku nzito ndugu zangu Waislamu. Kila siku tunazika watu, tunasikia watu wanakufa, tunazika watu. Ukisikia mtu kafa sehemu, wewe mzima, nafasi bado unayo. Badilika ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuichelewesha nafsi ya mtu pindi pale inapotakiwa kufa. Ukiona mzima, ujue una nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe toba Mwenyezi Mungu, nimekukosea moja mbili tatu. Na sisi ambao tulikuwa tuna kinyongo ndani ya nafsi zetu, hatuongei, hatusalimiani. Tusalimiane, tupendane. Huo ndio Uislamu. Ukiona umeyasikia maneno haya, kwa sababu sio ya kwangu mimi, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ukayakaidi, hutoyafanyia kazi, basi ujue kabisa utakuwa na hasara kubwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napozungumzia hasara, sizungumzii biashara. Kama umeweka 300,000 imeporomoka mpaka imefika 50,000, utakuwa na madhambi makubwa na motoni utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubadilike ndugu zangu Waislamu. Sisi sote ni wamoja. Sisi sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tukiswali tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim. Kila mtu hapa anasoma hii aya katika sura al-Fatiha. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyokuwa imenyoka. Njia gani iliyonyoka unayoomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipindi vyote vitano? Alafu usiku mchawi, mzinifu, mwizi, kibaka, unataka nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Maana unamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye swala, Mwenyezi Mungu tunyooshe au tuongoze katika njia iliyonyooka. Alafu wewe hutaki katika ile njia. Unategemea nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unasema ihdina siratal mustaqim, alafu utaki kuyafata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Utakuwa umepata hasara sana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, moja ya hadithi al-Quds, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya bani Adama, enyi wanadamu wote, antum tukhtuuna bil-laili wan-nahar, mnanikosea usiku na mchana. Usiku mnafanya mabalaa machafu, mchana mnafanya machafu. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, mimi nasamehe madhambi yote, nasamehe madhambi yote, ikiwa mja atajitambua kwamba hapa amekosea na akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umefanya madhambi, umefanya machafu, alafu hujarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe bado hujajitambua, akili zako bado hazijakaa sawa. Ndio maana aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema mwishoni, liulil absari, watu wenye macho ya kuona mbele kidogo, liulil albabi, wenye ubongo wa kutambua Mwenyezi Mungu anasema kitu gani. Ukiona haya hujayafanya, hujaomba toba hata siku moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kabisa hata ukiswali vipi utakuwa umeweka akiba ya madhambi yako yale ya nyuma, utakutana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyafuta yale madhambi ya nyuma ni kufanya toba iliyokuwa ya kweli na kuendeleza mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo na siku ya Kiyama. Tuiogope sana hii siku ya mwisho. Ni siku nzito sana, ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito. Tunaona kama maskhara hivi. Ngoja ufe ndio utajua siku ya mwisho ikoje. Ngoja tufe, tukishakuwa kaburini pale tunaanza kupatia adhabu pale pale kaburini, na kama raha tunaanza kupatia raha pale pale kaburini. Haya tutayajua tukishakufa. Sasa hivi tunasikiliza kama nyimbo za kina Diamond, si kina Harmonize, kina Alikiba, tunaziacha studio basi. Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, na anasema haya kwenu nyinyi, mimi nimekuwa balozi ya kufikisha wenzangu. Kama tutayakaidi haya, basi tujue kabisa tutakuwa na mzito mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia hadithi al-Quds, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, enyi Waislamu, anta turidu wa ana urid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, anta turidu wa ana urid, wewe unahitajia uwe na maisha mazuri, unahitajia uwe na gari zuri, unahitajia utoke kwenye nyumba ya kupanga uwe na nyumba yako, na mimi nahitaji kwako mambo uyafanye. Ufanye ibada, uishi na watu vizuri, ufanye mambo mazuri ambayo mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utakosea, utakosea kibinadamu, utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in sallamtani fima urid ata'abtuka fima turid. Usipoyafanya yale ambayo nahitaji mimi, basi nitakupa shida wewe, nitakupa maisha ya dhiki hapa duniani mpaka kiyama. Sasa hivi wanaume wengi tumekuwa majukumu ya familia tumeachia wake zetu majumbani. Wake zetu tunawapa ungo, wanahangaika na ndizi wanauza masokoni huko barabarani. Mke wa mtu huyo anauza ndizi, kabeba ungo kichwani anazunguka. Wewe Muislamu gani? Wewe Muislamu ambaye hujui majukumu yako? Muislamu wa kweli mwenye kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke anatakiwa akae nyumbani, mwanaume ndio awajibike. Waislamu wengi sisi tumekuwa watu wa kukaa tu vijiweni, hatufanyi kazi, kazi ya kusema nasema na ovyo. Huo sio Uislamu. Huo sio Uislamu. Tufanye kazi.
Tubadilike, tumrudie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Umauti upo. Ukiona umemzika baba yako, babu yako, ujue na wewe utakufa tu. Tubadilike ndugu zangu Waislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nyoyo zetu ziwe zenye kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, kila nafsi itaonja mauti na kila hiyo nafsi italipwa kwa yale ya chuma siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nafasi bado tunayo. Tena nafasi tunayo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona unapumua hivi ujue nafasi unayo. Pia tubie yale tuliyofanya, tuyafuate yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tupitie aya nyingine ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man ya'si Allaha wa rasulahu, yule ambaye atamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa yataadda hududahu yudkhilu nara khalidin, na akaacha kufuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ataingia motoni maisha yake yote. Ndugu zangu Waislamu, moto ni hatari sana. Mimi siku moja nyumbani pale, mke wangu amesafiri, nikapika. Baada ya kupika tu, nishazoea nini, nitoe sufuria tu kwenye gesi, niliungua. Niliona moto ni hatari, kidole kilivimba hichi, malengelenge, maji, niliumia sana. Ambao unaambiwa sio moto, sio chochote. Sasa ndugu yangu Muislamu, moto wa Mwenyezi Mungu unavyounguza vile, yanakuwa ndo maisha yako yote. Ndugu zangu Waislamu, tubadilike. Tubadilike. Tumrudie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Tumrudie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Tuache yote yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu amekataza. Tumesikiza hii khutba, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanyie kazi haya tuliyoyasikiliza, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa aqimi salah.